Ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika kuelezea adhkari ya neno ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kuna kitabu chetu kurasa nambari 108 asema wa akhraja Ibn Majah an Ummi Hani qalat, Ibn Majah kutoka kwa Ummi Hani amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Neno hili la la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, la yasbiqaha amalun, haili neno halitanguliwi na amali yoyote iliyokuwa bora, wala tarku dhamban, na wala neno hili haliachi dhambi yoyote. Maana yake ni kwamba ukitamka neno hili basi hakuna kitu kilichokuwa bora kuliko neno hili, na madhambi yako yote Allah anakusamehe utakapotamka neno hili la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mara moja tu katika maisha yako. Wa ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amesema, inna Allaha ta'ala khalaqa umuda, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba nguzo baina ya la arshi, huko kwake katika arshi. Allah aliumba nguzo katika arshi yake. Fa idha qala al-abdu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, mja yoyote atakayesema hili neno la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ihtazza al-umuda, kile kiguzo kinatikisika kule mbinguni. Allah kaumba kiguzo katika arshi yake. Wewe mja huku duniani ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi kile kiguzo kinatikisika. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atakiambia kile kiguzo, iskunu ya umudan, tulia ewe kiguzo. Iskunu ya umudan, tulizana ewe kiguzo. Fayaqulu al-umuda, kile kiguzo kitamwambia Allah, kaifa, vipi nitatulia? Kaifa askun, vipi nitatulia ya Rabbi? Walam taghfir liqailha, hali ya kuwa hujamsamehe mtu aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kiguzo kinamwambia Allah, vipi nitatulia mimi hali ya kuwa hujamsamehe madhambi yake mtu ambaye aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakijibu kile kiguzo, qala, atasema Allah, qad ghafartu lahu, hakika nimeshamsamehe mtu ambaye atatamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Fayaskunu inda dhalikan, kiguzo pale ndipo kitatulia. Kwa kiguzo hakiwezi kutulia mpaka Allah amsamehe mtu ambaye atakayetamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ukitamka mara moja tu, basi kile kiguzo kule mbinguni hakitoridhika, na Allah ataambiwa na kile kiguzo, kwa nini ya Rabbi nitulie hali ya kuwa hujamsamehe madhambi yake mtu aliyesema maneno haya. Usiache kusema maneno haya ndugu yangu Muislam, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote ya tangu yaliyopita, na Mwenyezi Mungu akufisha aliyokuwa wewe ni Muislam. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.